Mpendwa Mkristo, mwandishi wa waraka wa Waebrania katika kuandika waraka huu alikuwa anajenga hoja, anajenga picha katika moyo wa Mkristo ili awapo katika vitisho vya kaburi, vitisho vya kifo ambavyo vilitokana na wafalme wakatili kama Nero na Domitiani, huyo Mkristo aweze kuimarika na kusimama imara katika imani yake, hata ikiwezekana aweze kufia katika imani yake. Sasa sehemu hii ya maandiko ambayo nitakusomea ni sehemu ambayo huyu mwandishi wa waraka wa Waebrania anaandika na kusisitiza kwamba sadaka ya Kristo huondoa dhambi za watu. Tunasoma kuanzia sura ya 9 aya 23 hadi sura ya 10 aya ya 18. Vitu hivi ambavyo ni mfano tu wa mambo halisi ya mbinguni vililazimika kutakaswa kwa namna hiyo. Lakini vitu vya mbinguni huhitaji dhabihu iliyo bora zaidi. Maana Kristo hakuingia mahali patakatifu palipojengwa kwa mikono ya watu, ambapo ni mfano tu wa kile kilicho halisi. Yeye aliingia mbinguni mwenyewe, ambako sasa anasimama mbele ya Mungu kwa ajili yetu. Kuhani mkuu wa Wayahudi huingia mahali patakatifu kila mwaka akiwa na damu ya mnyama, lakini Kristo hakuingia humo ili ajitoe mwenyewe mara nyingi. Maana ingalikuwa hivyo, Kristo angalipaswa kuteswa mara nyingi tangu kuumbwa ulimwengu. Lakini sasa nyakati hizi zinapokaribia mwisho wake, yeye ametokea mara moja tu kuondoa dhambi kwa kujitoa yeye mwenyewe dhabihu. Basi kama vile kila mtu hufa mara moja tu kisha husimama mbele ya hukumu ya Mungu, vivyo hivyo Kristo naye alijitoa dhabihu mara moja tu kwa ajili ya kuziondoa dhambi za wengi. Atakapotokea mara ya pili, si kwa ajili ya kupambana na dhambi, bali ni kwa ajili ya kuwaokoa wale wanaomngojea. Kwa vile sheria ni kivuli tu cha mambo mema yatakayokuja na si picha kamili ya mambo yale halisi, dhabihu zile zile za sheria zinazotolewa mwaka hata mwaka haziwezi kamwe kuwafanya wale wanaoabudu wawe wakamilifu. Kama hao watu wanaomwabudu Mungu wangekuwa wametakaswa dhambi zao kweli, hawangejisikia tena kuwa na dhambi, na dhabihu hizo zote zingekoma. Lakini dhabihu hizo hufanyika kila mwaka kuwakumbusha watu dhambi zao. Maana damu ya fahari na mbuzi haiwezi kamwe kuondoa dhambi. Ndiyo maana Kristo alipokuwa anakuja ulimwenguni alimwambia Mungu, hukutaka dhabihu wala sadaka, lakini umenitayarishia mwili. Sadaka za kuteketezwa au za kuondoa dhambi hazikupendezi. Hapo nikasema, niko hapa, e Mungu, kutimiza matakwa yako, kama ilivyoandikwa juu yangu katika kitabu cha sheria. Kwanza alisema, hutaki wala upendezwi na dhabihu, sadaka za kuteketezwa na za kuondoa dhambi. Alisema hivyo ingawa sadaka hizi zote hutolewa kufuatana na sheria. Kisha akasema, niko hapa e Mungu, tayari kufanya matakwa yako. Hivyo Mungu alibatilisha dhabihu za zamani na mahali pake akaweka dhabihu nyingine moja. Kwa kuwa Yesu Kristo alitimiza matakwa ya Mungu, sisi tunatakaswa dhambi zetu kwa ile dhabihu ya mwili wake aliyotoa mara moja tu ikatosha. Kila kuhani Myahudi hutoa huduma yake ya ibada ya kila siku na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, dhabihu ambazo haziwezi kuondoa dhambi. Lakini Kristo alitoa dhabihu moja kwa ajili ya dhambi, dhabihu ifaayo milele, kisha akaketi upande wa kulia wa Mungu.
Anangoja adui zake wafanywe kama kibao chini ya miguu yake. Basi kwa dhabihu yake moja amewafanya watu kuwa kamilifu milele wote wale wanaotakaswa dhambi zao. Naye Roho Mtakatifu anatupa ushahidi wake. Kwanza anasema, hili ndilo agano nitakalofanya nao siku zijazo, asema Bwana. Nitaweka sheria zangu mioyoni mwao na kuziandika akilini mwao. Kisha akaongeza kusema, sitakumbuka tena dhambi zao wala vitendo vyao vya uhalifu. Basi dhambi zikishaondolewa, hakutakuwa na haja tena ya kutoa dhabihu za kuondoa dhambi. Ni sehemu ya maandiko matakatifu sura ya 9:23 hadi sura ya 10 aya 18. Natumaini umesikiliza mengi, umesikia mengi. Basi nikukaribishe uzidi kutafakari. Asante sana. Mpendwa.